Asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, memba wa bunge la mwananchi Jacaranda. Niko na vitu chache nataka kuongelea kwa siku ya leo. Kitu ya kwanza nataka kuambia ma DCI ya kwamba nyinyi saa hii Ruto ashachukua uongozi kimabavu. Saa hii nyinyi badala mfanye kazi, nyinyi ni kuangalia matako ya wanawake na kazi yenye mnafanya, amjui kazi yenye mnafanya. Jana imetolewa kwa news vizuri, ule mwanamke mwenye ana supply Nairobi na bangi, nao mama ameshikwa na pesa gunia mzima ikiwa imejaa kama ile gunia ya waru. Ati sasa ma DCI wanatuambia ati wameenda kushika huyo mama, wameshika mama mwingine mwenye si huyo. Inamaanisha hao picha zao wanatoa kwa TikTok ama wanatoa wapi? Ndio kwa maana serikali wanataka kufunga hii TikTok. Kama DCI wa Kenya wanatoa picha zenye wanashika nao watu kwa TikTok, watu waambie, kwa sababu kuna wakati watu wa Jacaranda walikuwa wanashikwa, wanakuja kushika kimbikimbi na picha ya 2013. Tunaambia ma DCI, nyinyi fanyeni kazi yenu, na kama mtaki kufanya kazi yenu, sasa hii tunaenda kwa recruitment. William Samoei Ruto ashatuahidi ya kwamba ameona Jacaranda iko na wanajeshi ya kutosha, kwa sababu sasa hii Kenya hatuna pesa. Hapa Jacaranda tuko very sure tukichukua wanajeshi hapa, hiyo recruitment ikitokea hapa Jacaranda, wana Jacaranda ni watu ambaye hata ukiwachukua waende kazi ya jeshi hawatapeleka Kenya kwa zile shida zingine kama wao wenye wanachukuliwa hao watoto wenye wamelelewa na nini Cerelac, kwa sababu watu wa Jacaranda wanapiganga wanajeshi na mawe mpaka wanatoroka. Je, sasa saa hii utuchukue hapa utupeleke kwa nini, kwa training 6 months, usitupee bunduki, wetu waambie tu piga Al-Shabaab na mawe. Tunawaambia ya kwamba raundi hii wanajeshi wa Kenya wanaenda kupigana na Al-Shabaab humundu humundu na mawe. Hatutaki mambo ya bunduki, hatutaki tupewe bunduki. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, recruitment ikifika, kuja Jacaranda chukua watu. Maneno mengine nataka kuongelea ati kwa mapastors wote, pasta mzuri Kenya mzima ni Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel sahii sasa amekatazwa kupewa license ya kanisa yake ya New Life, na Pastor Ezekiel ndiye anatupea nyota ya ndoa. Pastor Ezekiel ndiye anatupea nyota ya kazi. Hata juzi mimi sikuwa nimeoa, Pastor Ezekiel amefanya sahihi, nimeoa msichana kutoka Somali, msichana nini awa wa Somali. Kwa hivyo mimi nawaambia Ezekiel amefanya nimeoa Oria na mimi ni Mkristo na Oria ni mtu wa nini Muslim. Kwa hivyo tunawaambia Ezekiel ndio mtu wa kupeana nyota. Kwa hivyo nyinyi kama mutaki Ezekiel ni kama serikali ya Kenya amutaki Mungu, kwa sababu huyo ndio nyota ya kupea watu bibi na huyo ndio nyota ya kazi. Kitu ingine nataka kuongelea leo, nimeona Gachagua, wewe umekatazwa mpaka na watu wa kwenu, atumechukua muizi, mtu ambaye amechukua pesa ya watoto wa shule amekula, tumeenda kupiga nayo siasa huko kwenu, umefukuzwa huko kwenu kwa sababu huyu mtu hata tukiona sisi kama Wakenya hatujafanyiwa favor. Hakuna kama mtu kama former governor saa hii ni sitting nini senate anapigwa fine yenye inatoshana na pesa yenye tukishikwangwa hapa mambo ya kutusi serikali tunalipishwa. Cash bill Omosh 1 hour juzi alilipishwa 100,000. Saa hii sasa mnapiga Mandago ati cash bill ya 100,000. Surely mko fair kweli? Nyinyi sisi mtatupiga fine ya 100,000 na sisi hatuna kazi. Sisi kazi yetu ni kuwapiga tu hapa ndio tupate kitu kidogo kwa TikTok. Mnatulipisha, mkitushika mnatupiga cash bill ya 100,000. Mandago ni former governor, ni pesa amejaza kwa nyumba na magunia. Mandago sahii ni Senate. Mandago kosa yenye amefanya ni kudhulumu watoto wa shule. Alafu Mandago akishaenda kotini mnampiga cash bill ya 100,000. To make the matter worse, kesho yake tunamuona na Gachagua deputy president wakiwa wako huko kwao wanapiga siasa. Surely hii Kenya kama president amutaki mambo ya shule, mtu waambie, kwa sababu hakuna venye deputy president anaweza enda mahali kuna nini, kuna graduation, anaambia watoto wa shule ati sahii mmemaliza shule lakini ya kazi hakuna Kenya. Kwa hivyo kama mnataka kuua education ya Kenya, mtuambie tusisumbukane na kupeleka watoto shule. Kwa hivyo tunaambia deputy president, shame on you. Kile kitu ambayo unafanya ni kitu mbaya. Mtu akiwa mwizi, wacha pambane na hali yake. Na wewe Rigathi Gachagua, saa hii Raila Amolo Odinga akiingiza tu raba tu kichwa tu, aingize tu kichwa kwa serikali ya William Samoei Ruto, wewe out. Na tukisha kutupa nje hapa Jacaranda, ukikuja next time, zile mawe ambaye utakula hapa zitakuwa ni kama mvua.
Kwa sababu wewe zile vitu unafanyia Wakenya si vitu zinafaa. Na sisi kama watu wa Jacaranda, sisi ndio hatukuogopi macho, sisi ndio tunaweza kutusi na tunaweza kuambia ukweli. Tunajua ya kwamba Wakenya wanakuogopa. Na sisi tutakupiga na mawe, ndio zile vitu unafanya ufanye vitu zenye Wakenya wanataka, si vitu zenye hatutaki. Sisi hatukuwa tunataka William Samoei Ruto. Jose Camargo na Chebuchetha wakatuchagulia president. Saa hii wenye hatukuwa tunataka wanatufanyia vitu mbaya, na nyinyi wenyewe tena mnaenda na wao waizi kwa roadshow ati mnawasifu ati ni watu wazuri na wameibia watoto wa shule. Kwa hivyo kama mnataka kuua education ya Kenya, mtuambie. Asanteni.